Mimi naitwa Dr. Kipapi Mlambo, ni kaimu mganga mfawidhi hospitali ya rufaa ya mkoa wa Arusha. Napenda kutoa ufafanuzi kuhusu tukio lililojitokeza kwenye mitandao ya kijamii siku ya jana tarehe 11 mwezi wa 8 mwaka 2025 ambalo lilileta taharuki kidogo kwa wananchi. Tukio hili lilitokana na mgonjwa ambaye tulimpokea siku ya tarehe 9 mwezi wa 8 2025 majira ya saa 4:15 usiku akiwa amepata majeraha ya aina mbalimbali kwenye mwili wake, na alipokelewa hapa hospitali ya rufaa ya mkoa wa Arusha Mount Meru na kuhudumiwa ipasavyo. Alifanyiwa vipimo vya aina mbalimbali ikiwepo CT scan, X-ray, vipimo vya maabara pamoja na ultrasound. Baada ya hapo alipatiwa matibabu stahiki kupitia kwenye kitengo chetu cha dharura. Wakati huo hali yake ilikuwa sio mbaya sana, lakini kadri masaa yalivyosonga hali yake ilibadilika na kuwa mbaya zaidi, na ilipofika saa 8 usiku alipoteza maisha. Siku ya tarehe 11 ndio siku ambayo familia ilipanga kuja kuchukua mwili wa marehemu kwa ajili ya kwenda kumsitiri, lakini ikatokea sintofahamu kwa sababu ya malipo ambayo yalitakiwa yafanyike kulingana na zile gharama ambazo mteja huyu alihudumiwa kabla ya kufariki. Malipo haya yalikuwa ni shilingi za Kitanzania 910,000. Kwa hiyo hii ilileta taharuki kwamba ni kwa nini mgonjwa alihudumiwa kwa muda mfupi akafariki na gharama imekuwa kubwa hivyo. Kwa hiyo hii ilileta taharuki kwa wananchi wakitaka kuelewa ni kwa nini bili imekuwa hivyo. Wale wananchi walifanikiwa kulipa lile deni la hospitali na waliruhusiwa kuchukua mwili bila malalamiko yoyote. Tunapenda kukanusha taarifa hizi kwamba hospitali ilizuia mwili wa marehemu yule. Hakuna changamoto yoyote iliyojitokeza juu ya tatizo lile. Ni vijana tu ambao walijikusanya wengi waliokuwa wanafanya kazi na marehemu yule. Kwa hiyo wakaja na kuleta taharuki ambayo wala haikuwa na maana yoyote. Napenda kutoa rai kwa wananchi kuendelea kufuata taratibu za kawaida, kwa sababu hospitali yetu inaongozwa na miongozo ambayo imewekwa na Wizara ya Afya. Kwa hiyo miongozo hiyo siku zote ndio tunayoifuata. Kwa hiyo pale ambako inatokea changamoto, basi waweze kuwasiliana na uongozi wa hospitali ili waeleweshwe namna ya kutatua hizo changamoto badala ya kujichukulia sheria mkononi na kuleta taharuki ambazo hazina tija kwa wananchi.